Kawaida. Yaani yeye tukikutana naye hamna maelezo.
Wewe kuna Kidasta, kuna Jamali, wapangilie misondo, waelekeze. Ndege akarudi, kauli ya moto mwingine. Wakitaloa mama sura za mama, wanapotea mwanangu.
Basi sawa, mimi nimekuelewa ndugu yangu.
Fresh toboy hivi.
Hivi.
Vishikende ndo aacha msingi kumpigia simu Mbega. Kia basi. Halo. Nakuaje mzee? Vishikende wamepita kwangu sasa hivi hapa mzee. Yeah. Wameelekea juu, mmoja apita kulia, mmoja apita kushoto. Yeah. Poa poa.
Mimi nataka hela yangu. Sitaki, yani leo sitaki maelezo, sitaki nini, nataka pesa yangu. Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Mimi hela yangu niondoke. Mimi sitaki usumbufu nawe tena.
Mimi uwezo 10,000 mimi ninao. Sema tu maisha yangu sasa hivi hajakaa vizuri. Pesa yako mbona mimi ningekupa? Hiyo 10,000 nishinde mimi?
Wewe siku umeniambiaje? Nilipokuta pale nje ukasemaje? Njoo nyumbani utanikuta na mume wangu utanipa. Mbona nilivyokuja mbona sijakukuta? Sijakukuta wewe, sijamkuta mmeo. Nikikukuta njiani unanikimbia. Hata sasa mimi utaki kwa sababu gani? Wewe usionekana tapeli kabisa wewe. Au mimi naongopa? Wewe ni utapeli.
Kabisa na kusupport. Sio jambo zuri kabisa. Wewe mwenyewe Dakwini unajua mimi nilikuwa mkorofi dunia ya mwisho. Wewe ndio umenifanya mimi nimebadilika. Leo hii wewe ndio unafanya haya. Kweli jamani?
Na bado yaani mwaka nitafadhaika sana.
Wewe mtoto mchawi nini?
Mchawi? Yaani sisi tutegemea kama nyinyi vijana wenzetu tutashirikiana kujenga hiki kijiji. Kumbe ndio yani ndio wa kwanza, ndio majambazi wa kijiji. Sasa kijiji hapa kitaendelea kweli?
Acha tarabu zako babu wewe. Matatizo matatizo. Matukio gani kijijini hapa? Sente pigo hizo ujue.
Sikiliza. Mlichokifanya ule sio ushikaji, yani sio ushikaji, ule ni ujambazi.
Sema nini mdogo wetu? Umenifanya polisi ujue. Hii ni polisi. La sivyo. La sivyo. Ningekutoboa toboa mara moja. Nishapagawa.
Wakunitoboa sio mimi. Kanitoboe Mbega.
Hii ushakuwa mwanga siku hizi mdogo wetu. Ushakuwa mchawi mchawi au sio?
Mchawi sio mimi, mchawi ni wewe ambaye mwenye roho mbaya. Uweke hazina tu. Roho zenu imefanya zikunje.
Fanya umpe mwenzio hela yake sio vizuri. Mimi mwenzio mbona nimwambia sina hela, siwezi kuchukua kijola, na usingeacha tu, kulikuwa kuna lazima gani?
Nitampa hela yake.
Malizia 8,000 yangu niondoke. Na kukopesha wewe ndo mwanzo na mwisho sababu ni msumbufu.
Yaani hapa nilikuwa na 2,000 ya kunywa chai.
2,000?
Ndiyo jamani, da Sofia.
Yaani katika 8,000 unipe 2,000?
Hebu pokea kwanza hiyo.
Yaani wewe mbona mkorofi hivyo? Yaani na kesho usiponimalizia kesho hela yangu, 6,000 yangu usipoimalizia kesho, utanijua mimi nani kuja kuleta vurugu po kwako. Mimi utanijua mimi nani?
Jioni uje uchukue hela yako yote.
Yaani nakwambia utajua mimi nani.
Sema nini mtoto? Ushakuwa nyongo wa Mbega. Sio kaambia huyo Mbega. Si maji tumeoga wenyewe haya. Kale mpeleka nkae kuzimu, naye anafuata ila hatuna siri sasa hivi. Pashachafuka hapa.
Kuvuta, yani kuvuta mpira lazima tumie nguvu. Mlichokifanya mtaona maguvu ya Mbega. Mmenikosea sana. Hata na kijiji sisi tunatamani yani tuliingilie swala. Mwenye upele sharti akunwe.
Hii shamba matusi. Mimi najikuna mwenyewe huu. Afu Mbega atakielewa. Mbega Mbega, Mbega Mbega nani?
Ehe, bora nilipokukuta shoga wewe. Maana nataka nikutume nikugee salamu, upeleke huko kwa wachawi wenzio.
Bibi samahani. Mimi sio mchawi na Mariamu sio mchawi bibi, upo?
Sasa kama sio mchawi mbona shoga yangu Zurufu akafa kifo cha kutatanisha? Tena mmemuua. Wewe na mama yenu mzazi kule ndo mmemuua.
Kwa mimi na mimi mchawi, wewe vipi?
Eh, ndio wachawi. Sasa naomba wafikishie salamu wachawi wenzio.
Bibi samahani. Kama una shida kumuita mama yake Mariamu mchawi, kaambia wenyewe nyumbani kwao, mama yake Mariamu yupo kwao, kamfuate. Upo na Mariamu mwenyewe, sio mimi, upo. Ni tena.
Nakutuma maana wewe ndio shoga zake. Ndio shoga yako Mariamu na mama yake mzazi.
Shoga yake. Samahani bibi, upo? Tena samahani. Fanya miguu kasike mapenzi, mikono kama mchimba kaburi, kichwa kama boga la kiangazi. Fanya mashavu kama unapuliza moto wa kifuu, baba samahani. Upo?
Ndio nakutuma, naomba upelekee taarifa.
Stop kadi moja.
Huyo mchawi wewe tena wapeleke taarifa huko wachawi wenzio. Wachawi nyie wewe na wewe mama yenu.
Wewe unajifanya mshauri mkubwa sana Mariamu, si ndio?
Hapana. Mwenyewe anakuja ananifuata twende shule asubuhi.
Kwa nini unapenda kumshauri? Hivi unajua kama unafanya mambo yetu hayaendi kwa ajili yako?
Hapana. Yeye anakuja mwenyewe tunapiga story nyumbani, anakuja ananiambia habari za mama yake.
Habari za mama yake. Kwa nini unapenda kumshauri?
Mimi simshauri, anakuja yeye mwenyewe.
Natumaini kazi ya ushauri umeisomea, si ndio eh?
Hapana.
Sasa ngoja nikuongeze kipaji chengine ili uende ukashauri na wengine.
Unastuka nini? Unaogopa nini?
Sio mimi. Sio mimi.
Tupa tupa. Kumbe mbaya yangu mmoja wapo ni wewe. Sasa kawaambia wadudu wenzako kwamba Mbega yuko hai na nimerudi kuwatafuta. Na nitaua mmoja mmoja.
Sio mimi, ni mjape huyo.
Mwambie mpenzi wangu.
Ah, fresh. Maana nimetoka kazini nikasema da, ngoja niite vitamini vangu kwa moyo ndio kupata furaha.
Wewe naye eti vitamini vya moyo. Kwa hiyo unanipenda kweli?
Kweli kabisa mimi nakuhitaji kabisa. Yaani hapa nilipo nachelewa kukuibaiba kama hivi.
Lakini toka siku nilipokuambia ulete barua nyumbani hujaleta mpaka leo. Sijui una nini?
Ah, ni kweli kwa sababu hivi vitu sio unakurupuka, lazima niweke familia vizuri nyumbani, niwaelekeze. Umeona, na lengo langu sio kama kuchezea unavyofikiria. Alafu ondoa shaka, nishakwambia tayari. Kitu gani ambacho usichokiamini?
Vijana wengi asilimia nyingi ndio mlivyo. Uongo mwingi.
Fadhila mdogo wangu. Umenificha ficha, leo nimekuona mwenyewe. Wewe ndo shemeji.
Ndio shemeji yako.
Sele mambo.
Kwa mzima.
Mzima.
Mambo mengine vipi?
Ah, Mungu anasaidia.
Ah, fresh, naona unatarai hapo.
Na taitai wapi ndugu yangu, mtoka huko kula sikukuu. Ndugu yangu mwambia tu tukale sikukuu mwenzangu. Ajifanya mimi siendi kula sikukuu safari hii na kula hapa hapa. Kumbe ana lake jambo.
Dada bwana, ndio huyo mchumba wangu kasema ataleta barua.
Haya ndio ufanye uje kuonekana nyumbani tena. Sio mchezee chezee umharibie mambo yake, utuletee matatizo sie.
Umesikia? Hata mimi lengo langu lilikuwa kutafuta wewe tuongee hili swala, maana mimi sitaki mnifikirie vibaya. Mimi na malengo naye nampenda sana.
Pitilie mpenzi wangu.
Abe.
Kuna jambo
Jambo gani tena? Mbona nitisha mapema asubuhi asubuhi?
Kuna jambo nimekuja kukuambia. Kuna issue ya pesa ndefu nimekuja kukupanga ya project, unahitajika msanii uko South wa kuimba. Kijana wangu hapa ndo naenda naye huko.
Yeah.
Ah, mbona mbali? Mimi nilijua labda karibu hapa. Na nilio stabili huko, kumbe ninaenda huko mbali. Sasa utaniacha huko jamani. Mimi nitakuaminije?
Ah, shemeji. Kwanza nikutoe hofu. Sisi kinachopeleka South ni kazi. Umeona? Ni kazi ya pesa ndefu kwanza. Alafu pia shemeji nikutoe hofu tena kwa mara nyingine. Mimi najua nampenda sana rafiki yangu. Umeona? Sio kama akifika kule atapata mwanamke mwingine kwa hiyo akakuacha, hapana. Sisi tunaenda kufanya kazi na hata tukipata pesa tutabadilisha maisha yetu hapo nyumbani. Kwa hiyo kuhusu hilo shemeji, wewe ondoa shaka kabisa.
Sawa, naelewa shemeji, lakini huko mbali sana huko. Mimi siamini.
Basi sawa, kama umefanya hivyo jambo zuri. Sasa ngoja mimi nifike zangu nyumbani. Usisahau kuja na mchele.
Sawa. Dada tena kwenye kula. Nimesikia dada kaniambia nirudi na mchele nyumbani.
Ondoa shaka, hivyo vitu vya kawaida sana kwangu. Kwa hiyo yani wewe unachotakiwa ni sasa hivi kuondoa shaka, umepata mtu sahihi.
Ndio mlivyo mnavyosema. Na ndio maana mimi siku ile ule mniambia nije kwako sijaja. Maana vijana wengi asilimia nyingi sasa hivi mkiwafunua tu watu wanawake chupi basi kwa oa muoe, na ndio maana mimi sijaja. Nione sijaja, yaani nimefanya makusudi sijaja. Kwa hiyo nakuomba ulete barua nyumbani, mimi sitaki maswala kuchezeana.
Sikia nikwambie, afu kukataza. Mimi usinifananishe na vijana wengine. Mimi nina malengo na wewe na mapenzi ya dhati na wewe.
Lakini ndio wale wale tu au vijana wanaume na wewe mwanaume.
Lakini sasa mimi sichakwambia ili swala nitaleka bayana kwa ndugu zangu, na sasa hivi tupo kwenye vikao kwa familia ili maji ili swala tulifanikishe. Na imani hata miezi miwili haifiki wewe nakuweka ndani.
Eke.
Ni kweli kabisa. Ondoa shaka basi.
Sana nakupenda mimi.
Nakupenda pia.
Maana mambo mengi tumepanga mimi na rafiki yako. Lakini anapoondoka ghafla ghafla hivi anakuwa ananipa mawazo sana.
Yote najua ni wivu, ila na kuondoa hofu mpenzi wangu. Mimi ni mwanaume ambaye najielewa nini nafanya. Na issue hii ni issue ya pesa ndefu, hatuwezi kaiacha hivi hivi. Na isitoshe hii ni kama ndoto zetu ambazo tulikuwa tunazipigania, hatuwezi kuziacha
Kabisa. Ya, afu mimi shemeji usiwaze. Kwa hiyo unafika sasa kwa sasa inahitajika msanii wa kiume. Ila unaweza kufika kule ikatokea nafasi kuhitajika msanii wa kike, hata tumchukue mtu mwingine zaidi yako.
Nasema kweli? Siamini macho yangu.
Ah, hamna shemeji, ni wewe au unasemaje?
Ni kweli.
Ya.
Yaani issue kutokea msanii wa kike lazima tukupigie simu.
Ya.
Au uenda mimi mwenyewe nikakufuata uje kuchukua.
Kabisa kabisa, huwezi kumpa nafasi mtu mwingine wakati shemeji yetu anaweza hapa.
Yeah. Ni kweli kabisa.
Kabisa kabisa.
Mpe kitu kidogo akusikilize.
Ah, mdogo fani hapa. Mie na wadhaili, mimi na kipaji alafu sio siri, ila nyumba nina famili. Eti kutoka cha ajabu nasubiri. Mie kuna kitu kimoja pale nyumbani kinanipa uoga.